Nimekubali kwa sababu sisi Wamasai hatuna hiyo kitu kusema hatutaki, kwa sababu ni mila yetu. Kwa hiyo nimekubali kukaa na huyo baba ambaye ana wanawake saba na sina wivu na wao mama, kwa sababu nimekuta wa mama wakubwa amesata watoto kubwa kushinda nani. Kwa hiyo mimi sina shida, mimi sioni kitu kwamba nani, nalala tu vizuri. Siku ambayo imekuja kwangu basi, kwa wiki anakuja kwa wiki mara moja kwangu. Wivu ya nini naona sasa, wakati nimekubali mwenyewe na wazazi wangu amekubali kunipa huyo baba. Watu wanaoa wanawake wengi kwa sababu ya ng'ombe.
Mimi sina shida mume wangu akioa wake wengi. Nikitoka na mtu wa kumwachia watoto na ng'ombe, mbuzi na kazi nyingine. Mimi sina shida.
Kwa sasa hivi kama mimi hapa, si kwa sasa hivi tuliosoma. Sasa hivi si hatutaki mume anaye kuolewa na watu nani na bwana mwenye wake wawili. Nataka tu niolewe mwenyewe.
Kwa nini?
Tutaanza kuoneana wivu. Maana nikimwona mume wangu anaenda kwa mwingine kila muda, nitaanza kumuonea wivu. Kwa sababu tumebadilika, maana sisi tumesoma. Sasa hivi sisi tumesha kuwa wasomi, kwa hiyo hatufuati mila kama inavyotakiwa. Kwa sasa hivi sababu nao wameshaelimika, sasa hivi hamna kulazimisha. Sitakosa, maana nikiondoka mimi bwana wangu yupo nyumbani. Ila yake na yeye kama ni yeye ndo ameondoka, mimi nipo nyumbani. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka wote wawili.